Pazia ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara limefungwa rasmi kunako siku ya hapo jana kwa kushuhudia takriban michezo minane ikitimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti, na kile ambacho wapenda soka walikuwa wanasubiria hatimaye wakaweza kukishuhudia. Hatimaye Simba Sports Club wameangukia katika upande wa kombe la shirikisho, lakini pia Azam FC wamefuzu moja kwa moja kushiriki michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, huku zile timu zinazoshuka daraja zikijulikana, zile ambazo zinakwenda kucheza playoff zikijulikana, lakini pia jambo kubwa kwenda kushuhudia Feisal Salum pamoja na Aziz Ki, mmoja wapo akifanikiwa kuchukua kiatu kile cha ufungaji bora ambaye ni Stephane Aziz Ki baada ya kufunga magoli matatu kunako siku ya hapo jana kufikisha idadi ya magoli 21. Nipo na Amri Kiemba, mkongwe huyu katika soka la Tanzania, lakini pia mchambuzi wa soka kutokea hapa Clouds Media. Nataka atupatie maoni yake kwa kile ambacho tumekishuhudia msimu huu na mambo mengine mengi na matukio mengine mengi, lakini pia matarajio yake kwa msimu ujao 2024 2025. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Amri Kiemba, uko vizuri kaka?
Naam. Alhamdulillah, mtaji wa afya upo, na ndio tunautumia.
Na tunaendelea kupiga kazi kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Sawa. Bwana, kwanza mimi nataka kujua katika zile mechi nane za jana, wewe jana jicho lako lilikuwa wapi zaidi ambako tulikuwa tunafunga pazia la Ligi Kuu ya Tanzania Bara?
Ilikuwa ni kwenye mchezo ambao nilikuwa naifuatilia kwa kubadilisha badilisha ni kati ya Simba na JKT na Azam dhidi ya Geita. Na ni kwa sababu ya hiyo kujua ni nani ambaye anapata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michezo ya klabu bingwa, kwa maana anayepata nafasi ya pili. Ndiyo ambazo mechi nilikuwa nazifuatilia kwa muda mrefu, lakini pia nilikuwa nachungulia kuona namna gani Tabora ambao walikuwa wanapambana kuweza kubaki kwenye mstari wa njano, lakini pia Geita kwa sababu tayari walikuwa na watazama, nilikuwa naangalia ni kwa kiasi gani wanaweza wakatoka kwenye ile kushuka moja kwa moja na kwenda kwenye mstari wa njano. Kwa hiyo kulikuwa kuna mechi nyingi na bahati nzuri sehemu nilokuwepo nilikuwa na uwezo wa kuziangalia zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa matukio mengi ya mechi zote nilikuwa nayaona, lakini nilikuwa nafuatilia zaidi ni hizo mechi mbili.
Kwa mechi ambazo umezitazama zilikuwa ni mechi tunazosema za maamuzi. Ulitarajia ama umeona ushindani wa namna gani na ulichokuwa unakitarajia ndicho ambacho umekishuhudia kutokana na ukubwa wa mechi hizo?
Kwanza kabla ya mechi mimi matarajio yalikuwa ni miujiza pekee ndio ambayo inaweza kuivusha Simba ikiwa Azam watashinda. Kwa hiyo ili Simba waweze kuwa nafasi ya pili ilibidi Azam wapoteze ama watoke sare. Lakini kwa ushindi wowote ambao Azam wanaopata, ukiangalia kwa Simba tayari wameshaachwa kwa magoli 8 na hakuna trend ya Simba hata kushinda goli 5 toka ligi imeanza. Kwa hiyo huoni goli 8 wanaweza wakazipatia sehemu gani. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nataka tu kuangalia kuona ligi yetu kwa kiasi gani imefikia, kwamba timu zinaweza zikawa zinamalizia msimu lakini bado zikaendelea kutoa ushindani ule ule ambao ulikuwa unapatikana, na sio kama kuonekana kuna upangaji wa matokeo au kuna vitu vingine ambavyo si sehemu ya mchezo. Yeah.
Ukitazama Simba na Azam, Azam amekaa nafasi ya pili kutokana na Simba mbovu, Simba ambayo sio imara kwa nyakati hizi, ama Azam imeongeza ubora zaidi?
Azam wameongeza kutoka pale walipokuwepo na ndicho ambacho inawezekana kimekuwa sababu ya Simba kuenda nafasi ya tatu. Simba wamekuwa muda mwingi kuacha hii misimu mitatu, misimu minne iliyopita ni kwamba Simba ndo walikuwa wako juu na Yanga ndo walikuwa wanapambana kuwa sehemu ya pili, lakini Yanga alikuja na aka raise bar ikawa iko mbali, kwa hiyo ikawa tena hashindani na Simba. Kwa hiyo Azam walikuwa chini, kwa hiyo ikawa Simba wa pili msimu wa kwanza, Simba wa pili msimu wa pili. Azam kaja naye kaongeza, kafika level ya Simba, kwa hiyo wameshindana. Azam naye kaingia kwa nini. Kwa hiyo si kwamba ni ubovu sana wa Simba, isipokuwa ni lazima tuheshimu kile ambacho Azam pia wamekiachieve kwa misimu mitatu mpaka huu ambao wanakwenda kuwa wa pili, na huku Simba wakiendelea kusalia pale pale. Kinachowanani Simba ni kwamba wao hawajaongeza pale ambapo walikuwepo. Kwa hiyo waliolazimisha Azam na Yanga kuwafuata pale, na matokeo yake sasa Yanga amepita hata pale ambapo Simba alikuwepo.
Tutazame mbio za ufungaji bora ambako alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo Feisal Salum na wachezaji wengine. Mbio hizi zimeongeza chachu pengine pia ya Azam kufanya vizuri ama ya Yanga pia kuendelea kukusanya alama katika kila mechi.
Cha kwanza ni wao wachezaji kusaidia timu zao kuweza kupata pointi za kupata nafasi ya kucheza michuano ya klabu bingwa, lakini pia baadaye kulianza kuwa na resi za kwao. Mwanzo wakati michuano inaanza ilikuwa ni kama kila mchezaji anafunga, lakini baada ya kubaki mechi 5 6 ni kila mchezaji akihisi kwamba anaweza kuwa mfungaji bora, na timu pia zikijihisi kwamba zina kazi ya kumsapoti yule mchezaji ili aweze kuwa mfungaji bora. Ndio maana utaona hata nyakati za mwisho pia hawa wachezaji wamekuwa hawafanyiwi sana mabadiliko, hata kama jambo haliendi vizuri, wakiamini kwamba wanapaswa kupewa dakika nyingi na kuweza kufunga. Kwa hiyo iliongeza pia timu kuweza kujitoa kuwasaidia wachezaji wawili, lakini pia wakati wanawasaidia ndivyo na timu zilikuwa zinapata matokeo ya ushindi.
Kwa wakati huu ukiambiwa umtaje mchezaji wako bora wa msimu huu, unaweza ukamtaja nani?
Nadhani mimi kwangu inaweza kuwa Azizi amekuwa na msimu mzuri zaidi kwa kusaidia timu yake pia kuendelea kuwa kutetea ubingwa, lakini pia na yeye mwenyewe kuweza kuwa mfungaji bora. Inaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiniambia chagua tu mtu mmoja, obviously nitakwenda kwa Azizi moja kwa moja kwamba anastahili kuwa MVP wa ligi.
Ukija katika upande wa magolikipa, Ley Matampi amechukua tunasema amekuwa na clean sheet nyingi kumzidi Djigui Diarra. Kumekuwa kuna baadhi ya mijadala mitandaoni. Wengi wanasema kwa nini kichukuliwe kigezo cha clean sheet pekee, kisichukulie kigezo cha saves na vitu vingine. Wewe unasemaje katika hili na Matampi amedeserve kwenye kila kitu?
Cha kwanza mimi ni sio muumini wa clean sheet, lakini mara zote nimekuwa nikiamini hauwezi kumpima goalkeeper kwa clean sheet, kwa sababu mwisho wa siku clean sheet inakuwa ni ya defense yote, kwa maana kwamba watu timu nzima inazuia, na timu ikifanikiwa kuzuia vizuri basi inakuwa haifungwi. Kwa hiyo na yeye anakuwa ni sehemu ya watu waliozuia. Kwa kama zinatoka kwa zawadi kwa ajili ya clean sheet zinakuwa ni za timu. Lakini kwa goalkeeper anapaswa kupimwa kwa namna gani ameweza kucheza yale matukio yanayomhusu yeye sasa. Kwamba sasa hivi kila mtu ameshashindwa kuzuia, uliobaki ni wewe, kwa kiasi gani amezuia. Kwa hiyo inawezekana mjadala huu sasa hivi ukapata nguvu kwa sababu goalkeeper anayeongoza kwa clean sheet sio kipa anayetoka Simba au Yanga. Anatoka timu nyingine, vitu ambavyo havikuzoeleka. Lakini pia ukiangalia kwa msimu ambao umeenda, kwangu mimi ungeniambia goalkeeper bora ambaye amefanya vizuri kwenye msimu huu, nisingeacha kumweka Matampi kwenye eneo hilo. Lakini pia kama kuna Amos Yona wa Prison naye amekuwa na msimu mzuri kwa msimu huu, bila kuacha pia ku appreciate kile ambacho Djigui Diarra amekuwa akikifanya. Lakini kwa Matampi kuwa goalkeeper bora wa msimu, nadhani amedeserve kwa kile ambacho amekisaidia Coast ku achieve. Yeah.
Kikosi chako bora?
Mimi kikosi changu kilitoka hata kabla ya mechi za jana, na golini ni Matampi, namba 2 ni Yao, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 alikuwa Baka, namba 5 mimi ni Che Malone, 6 ni nani Aucho, 7 ni Nzengeli, nikiwa na washambuliaji, viungo washambuliaji wawili Feisal na Azizi. Sehemu ya katikati mshambuliaji wangu ni Mzize, lakini mshambuliaji wa pembeni ni Kipre Junior kutoka Azam.
Katika eneo la Azizi, kwa nini umemweka Azizi ikiwa kuna washambuliaji wengine ambao wamefanya vizuri katika vilabu vingine?
Mzize au Azizi?
Nikizungumzia Mzize.
Okay. Mimi na si muumini pia wa namba. Ni muumini pia wa kuangalia kile ambacho mtu anakifanya kwenye kiwanja. Kwa kwangu mimi nadhani kwa washambuliaji ambao walikuwa wanasimama eneo la mwisho, inawezekana kwa namba za Mzize kwenye kufunga zikawa sio nzuri, lakini namna ambavyo alikuwa anasaidia timu kuweza kutengeneza hizo nafasi na kufunga, na zikafungwa, nadhani kwangu mimi kwenye timu yangu anastahili kuwa kama mshambuliaji kiongozi.
Tumalizie, jana baada ya mchezo tumeshuhudia beki wa Simba Che Malone akisema kwamba shida ya Simba ni uongozi, katamka mwenyewe kwa mdomo wake. Lakini pia tulimuona Clatous Chama akizungumza off mic akisema kwamba kwa staili hii siwezi kuendelea kubakia Simba. Hii hali inatupa taswira gani, na pengine matatizo haya yanaweza katibika ndani ya miezi hii na msimu ujao tukashuhudia Simba mpya?
Ya, mimi nadhani kama uongozi wana muda wa kuweza kurekebisha vile ambavyo havikwenda sawa, lakini pia wachezaji kuanza kutupa lawama kwa uongozi mimi sioni, kwa sababu hata wenyewe ndani ya kiwanja wameshindwa kudeliver kile ambacho kilikuwa kinapaswa kuwa delivered. Kwa maana uongozi umeprovide mishahara wanapata, wana posho na vitu vingine, wanafanya mazoezi, kila kitu kinaenda na ndani ya kiwanja wao walipaswa kuonesha ionekane bana timu hii uongozi tu ndio wao unaiangusha. Unaona, kwa mfano ukiniambia timu kama Tabora, kwangu mimi naweza nikasema uongozi umechangia kuwaona wako kwenye nafasi ambayo wapo, kwa sababu unaiona timu namna ambavyo ina perform kwa level yao. Na maana uongozi ndio unawezekana ulikuwa unatakiwa kucheza kaeneo kadogo, kwa sababu kwanza wachezaji walikuwa kuna wakati wanagoma, mishahara hakuna hivyo. Lakini kwa Simba na kwa thamani ambayo wachezaji wamepewa, inawezekana kweli uongozi ukawa una rabsha, lakini isingekuwa athari kubwa kiasi hicho hata timu kushindwa kuperform, kwa sababu kuna timu kushindwa kufikia malengo, kwa sababu pia uongozi una kapati kadogo ambako haukachezi. Lakini pia hata performance ya ndani ya kiwanja ya wachezaji wao wenyewe mmoja mmoja, hakuna mchezaji Simba ambaye utaweza ukasema sasa hivi yuko kwenye form nzuri, hakuna. Na hicho ina maana ni cha mchezaji binafsi pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kiasi gani watu wanaweza kutunza form zao na kunani. Kwa hiyo mimi nadhani kama wachezaji na wao ni kama wamechanganyikiwa, hawajui nini kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ukimpelekea mic anaweza kusema vyovyote ambavyo anajisikia, lakini kitu cha kwanza ambacho wanapaswa kuchukua ni wachukue kioo watazame kwenye kioo, anayeonekana ndo anapaswa kuwa wa kwanza kulaumiwa kuliko watu wengine.
Mchezaji mpaka anafikia stage anazungumza kitu cha namna hii mbele ya vyombo vya habari, tupatie experience yako. Anakuwa amefikia mwisho namna gani? Ama amekuwa amepitia mambo gani ukikumbuka na wewe kipindi kile ukiwa unacheza?
Mimi nadhani ni kuna vitu huwa vinatoka nje, hata kwenye familia zetu kuna vitu ambavyo huwa vinatoka nje ya familia na kuna vitu huwa vinakuwa vinajadiliwa ndani ya familia. Ukiona kitu ambacho kinastahili kuwa ndani na kinatoka nje, basi kuna sehemu mtu amefika ni kama mwisho wa uwezo wake wa kuvumilia yale matukio. Kwa hiyo kunawezekana kuna matukio ambayo yamemtokea, yamemsukuma na kujikuta anasema vitu ambavyo vitapaswa kujadiliwa ndani na anavisema nje. Kwa hiyo kwangu mimi picha inayokuja ni kwamba mchezaji hajioni tena kama sehemu ya hao watu kwa msimu unaokuja, au lolote litakalotokea kwake ni sawa sawa na ambavyo uongozi utaamua kuhusiana na mustakabali wake. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kiemba.
Karibu.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Amri Kiemba, mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani wa timu za Simba na Yanga, akitoa maoni yake kwa namna ambavyo ameitazama Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu huu, akiwazungumzia ama akimzungumzia Feisal Salum pamoja na Aziz Ki ambaye ametoa kiatu cha ufungaji bora, akizungumzia kile ambacho kinaendelea Simba na vitu vingine. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri kwa upande wa Simba na timu nyingine ambazo zinashiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.